Mheshimiwa Wabunge, majadiliano yanaendelea. Tunaanza na Mheshimiwa Dr. Pius Stephen Chaya, atafuatia Mheshimiwa Shally Josepha Raymond na Mheshimiwa Issa Ali Mchungahela ajiandae.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nichukue nafasi hii kukushukuru sana wewe kwa kunipa hii nafasi ya kuchangia kwenye hoja ambayo ipo mbele yetu. Lakini nichukue nafasi hii nimshukuru sana Mwenyezi Mungu, nimshukuru sana Mheshimiwa Rais, lakini nimpongeze waziri wetu wa mipango na uwekezaji Profesa Kitila, lakini vile vile Dr. Mwigulu Nchemba, waziri wa fedha, kwa kuleta hizi hoja mbili hapa. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi na mambo mawili ambayo nitayapenda kuchangia leo. La kwanza ni kuhusu vipaumbele vya mpango wa serikali kwa mwaka ujao wa fedha, lakini pili nitachangia vyanzo vya mapato kwa ajili ya huu mpango wa serikali ambao tunaenda kuuchangia leo. Lakini kabla sijaendelea, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye taarifa ya waziri aliainisha guiding principles ambazo zitaguide utekelezaji wa huu mpango. Sasa mimi nataka nimuongezee baadhi ya guiding principles. Na namuongezea hizi guiding principles kwa sababu huu mpango wetu ni wa mwaka mmoja. Kwa hiyo lazima tuwe na guiding principles ambazo ni za short run, za mwaka mmoja. Ya kwanza, Mheshimiwa Mwenyekiti, lazima tuje na mipango ambayo ni high impact intervention. Mipango ambayo ndani ya mwaka mmoja itatuonyesha matokeo fulani. Kwa hiyo ni mojawapo ya guiding principle, Professor, ambayo unahitaji kwenda nayo. Lakini la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, hatuhitaji kuspread thinly. Kuspread thinly ni kwamba tunaenda na vitu vingi, vyote tunataka tuvifanye kwa wakati mmoja. Lazima tuwe very focused kwa sababu tunaenda kutengeneza mpango wa mwaka mmoja. Kwa hiyo tuangalie vile vipaumbele ambavyo tunaweza tukavifanya. Don't spread too thinly. Don't spread too thinly. Lakini la tatu, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni issue ya convergence programming. Tunapopeleka mradi fulani, let's say wa kujenga shule, tunategemea watu wa TANESCO waende, watu wa RUWASA waende, watu wa kupima ardhi waende. Sasa hii imekuwa tatizo kwenye miradi ya serikali. Unakuta mtu anapeleka kiwanda halafu umeme haujafika, barabara haijafika, maji hayajafika. Sasa hili ni tatizo. Kwa hiyo mojawapo ya principle, Professor, ambayo unatakiwa uintegrate kwenye mpango wako kwamba kama mmepanga kupeleka kiwanda sehemu fulani, hakikisheni kwamba umeme utaenda, maji yataenda na ardhi vile vile itapimwa. Lakini la mwisho, principle ya mwisho, kama nilivyosema, huu ni mradi wa mwaka mmoja. Lazima tutumie short run strategy kwa sababu ni muda mfupi wa mwaka mmoja na tunaleta mipango ya kufanya ndani ya mwaka mmoja, kwa hata mikakati yetu lazima iwe confined within one year. Kwa hiyo nilisema nikuongezee Profesa, kwa sababu ulikuja na zile principles ambazo zitaguide mpango wako, nikasema nikuongezee hili. Sasa la pili, vipaumbele. Wenzangu wameongea hapa. Tunaenda kutengeneza mpango wa mwaka mmoja. Kimsingi kuna mambo ambayo yamekuwa yakifanyika na serikali tunahitaji kuyaendeleza, lakini kuna mambo mengine mapya tunaweza tukayaibua kwa ajili ya kutekelezwa ndani ya mwaka mmoja. Sasa mimi naomba nieleze maeneo machache. La kwanza, SGR. Wote ni mashahidi na wenzangu wamesema hapa. Tumeshaona impact ya SGR, tuliona data Mheshimiwa Waziri ulitoa kwamba idadi ya watu waliosafiri kwa SGR imeongezeka, mapato yameongezeka. Huu mradi bado haujakamilika. Ni eneo ambalo serikali mnahitaji kwenda kuwekeza. Katika huu mwaka mmoja tunataka tuone sasa milestone kwamba SGR imeishia Dodoma. Je, ndani ya huu mwaka mmoja SGR itaishia wapi? Ndio kitu nilichokuwa nasema high impact intervention. Lazima tuwe very focused. Lakini la tatu, Mheshimiwa Mwenyekiti, kilimo cha umwagiliaji. Niseme hii nchi yetu kama tunataka kuikomboa kwa wakulima, lazima wakulima wetu wawe na uwezo wa kulima mara nne kwa mwaka. Kama wananchi wakulima wataweza kulima mara nne kwa mwaka, Mheshimiwa Mwenyekiti na Profesa, kwa kweli tutakuwa tunaidanganya nchi. Na ndio maana Mheshimiwa Bashe sasa hivi amekuja na slogani yake ya kuwekeza kwenye umwagiliaji. Kwa hiyo moja ya vipaumbele ambavyo unatakiwa uende nacho ni kwamba tunahitaji kuhakikisha ile miradi ya umwagiliaji ambayo imeanzishwa iende sasa kuanza kutekelezwa, na ile ambayo ilikuwa kwenye terminal stage ikalete impact. Na ndio maana yangu ya high impact intervention. Tunataka kuona miradi ya umwagiliaji na impact, watu walime kwa mwaka mara nne, ili hata inapotokea kuna drought Basi ile miradi ya umwagiliaji inaweza ikafidi eneo kubwa la Tanzania. Kwa hiyo hilo lilikuwa eneo la pili ambalo nilipenda kueleza. Lakini la tatu, Mheshimiwa Mwenyekiti, lazima tujibu hoja za wananchi. Kero kubwa za wananchi ni nini? Kero kubwa za wananchi ni maji vijijini. Watu wana shida ya maji. Sasa ndani ya huu mwaka mmoja tunaendaje kutatua kero ya maji vijijini? Kuna visima vilichimbwa, hatujafanya installation, hatujafanya distribution. Kwa hiyo lazima tuangalie visima vingapi vimechimbwa, hatujafanya distribution, usambazaji haujafanyika. Huko ndo tukajikite, na ndio maana yangu ya high impact intervention. Lakini lingine mwenyekiti, ni kuhusu maboma. Wananchi wamejitolea sana kujenga maboma ya zahanati, maboma ya madarasa, maboma ya ofisi za vijiji. Hili ni eneo ambalo ni kero kwa wananchi, lakini ni hitaji kwa wananchi. Kwa hiyo katika huu mpango wako Mheshimiwa Mwenyekiti na Profesa, nategemea kuona sasa kwamba ndani ya huu mwaka mmoja tukajibu ile kero ya wananchi ambao tukienda kwenye mikutano wanasema lini mtakamilisha boma letu la zahanati, lini mtakamilisha boma letu la madarasa. Tujikite ndani ya huu mwaka mmoja tukamilishe yale maboma ambayo wananchi tuliwaambia mkijenga maboma serikali itakuja kumalizia. Kwa hiyo hili ni eneo mojawapo ambalo niliona niweze kushauri. Lakini lingine mwenyekiti, kuna vituo vya afya vilipewa fedha milioni 500. Kwanza nishukuru serikali, lakini ukiangalia vile vituo kuna services hazijakamilika, hazina OPD, hazina ward. Sasa tunaendaje mwaka unaokuja kwenda kujenga vituo vya afya vipya wakati kuna vituo ambavyo vipo vimejengwa, vipo mandi, lakini kuna services zingine hazitolei? Kwa hiyo mimi nitegemea kwenye hili Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa profesa uje na programu ambayo kwamba sasa tunaenda kuhakikisha kwamba tunaenda kukamilisha vile vituo ambavyo tayari vimeshaanza kufanya kazi na zimeshaonyesha matokeo, tuwajengee wodi, lakini tukamilishe zile OPD ambazo hazipo. Kwa hiyo hilo ni eneo mojawapo mimi nilitaka kushauri vile vile tulifanya. La mwisho Mheshimiwa Mwenyekiti, ni swala la barabara na madaraja. Wote ni mashahidi, kuna madaraja ya kimkakati. Kuna madaraja ya kimkakati na kuna barabara za kimkakati. Kuna barabara ambazo ni kiungo kati ya wakulima, viwanda, lakini na walaji. Kuna madaraja ambayo ni viungo. Haya ndio maeneo ambayo ni high impact, na tukienda kuyawekeza tutaona hata celebration ya wananchi. Haya ndio maeneo ambayo Mheshimiwa Mwenyekiti na Profesa mnahitaji sasa kuyaingiza. Kule kwangu mimi na daraja la Sanza, waziri analijua, ambalo kimsingi lina connect halmashauri 4, lina connect mikoa miwili. Sasa tunaacha madaraja ambayo ya kimkakati, tunaenda kuwekeza madaraja ambayo hayana impact. Kwa hiyo mimi ningeshauri Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye huu mpango wa mwaka mmoja kuna madaraja ambayo tayari wakandarasi wamepatikana. Kwa nini tusiende kuwekeza kwenye yale madaraja, wapewe mikataba, waanze kufanya kazi? Lakini kuna madaraja yameshaanza kujengwa, kuna barabara zimeshaanza kujengwa. Kwa nini tusiende kuwekeza kwenye zile barabara ambazo wakandarasi wameanza kujenga, wanadai wakamilishe? Hiyo ndio essence ya high impact intervention. Tunataka kuona matokeo ndani ya huu mwaka mmoja kulingana na zile fedha ambazo tunapeleka. La mwisho Mheshimiwa Mwenyekiti, ni swala la industrial parks. Viwanda vyote vimeconcentrate on eastern zone. Pwani, Tanga, Mtwara. Viwanda vichache sana vipo kanda ya kati, kanda ya kusini na kwingine. Sasa tunapotaka kufanya distribution ya resources, kutengeneza ajira, lazima kuwe na even distribution ya hizi investments. Kwa hiyo ushauri wangu mwenyekiti, katika huu mwaka ambao mnaenda kuufanya Mheshimiwa Mwenyekiti na Profesa, na shauri tengenezeni master plan ya kudistribute hivyo viwanda vikae kwenye zones. Tengenezeni zones za viwanda. Viwanda visiconcentrate eneo moja. Kuconcentrate eneo moja viwanda, mnakosesha fursa baadhi ya maeneo. Kwa hilo ni eneo ambalo mimi ningeshauri mlifanyie kazi. Mwisho ni swala la vyanzo vya mapato. Hizi kelele zote tunapiga, kama hatuna fedha is a wastage. Kwa lazima tushauri serikali ni jinsi gani tunaweza tukapata fedha. La kwanza, tuna sekta ambayo sio rasmi kubwa sana, ambayo haichangii kwenye mapato, ambayo tunaita informal sector. Mimi ningeshauri Mheshimiwa Mwenyekiti, Wizara ya Mipango njoni na mkakati kwanza wa utambuzi wa hii sekta, walioko kwenye hii sekta mwatambue, tengenezeni register, angalieni mfumo mzuri wanawezaje kuchangia kwenye pato la taifa. Kwa sababu kinachotokea wanasumbuliwa sumbuliwa tu, leo wakimbizwe huku, leo wakimbizwe huku, leo wakimbizwe huku. Kumbe tunaweza tukaja na mpango mzuri wa kuidentify, tukawekea sehemu fulani wakachangia, na inawezekana ikawa na impact kubwa sana. Kwa hiyo ile eneo la kwanza. Lakini eneo la pili ni swala la kubana matumizi. Mimi ningeshauri Mheshimiwa Mwenyekiti, Katika mpango tunaenda kuutengeneza, serikali jitahidi kubana matumizi hususan kwenye masuala ya usafiri. Kwa mfano, kuna haja gani sasa hivi magari ya serikali yakatumia mafuta wakati kuna gesi? Kwa mfano, sasa hivi tuna SGR. Kuna haja gani sasa hivi watumishi kutoka Dar es Salaam wanatumia mabasi kuja Dodoma wakati tuna SGR wanaweza wakapanda pale wakakuta magari yapo huku Dodoma? Kwa hiyo haya ni maeneo ambayo mimi ningeshauri serikali vile vile iweze kuangalia katika kuboresha. La mwisho, upande wa ardhi.
Mheshimiwa, muda wako umeisha, tafadhali.
Baada ya kusema haya, Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi niendelee kuishukuru serikali, lakini nimpongeze sana Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa anayoifanya na naunga mkono hoja. Asante.
Asante sana Dr. Chaya.